Lakini kabla sijaendelea, tunazo ziara ambazo tumekuwa tukizifanya kwenye maeneo ya wananchi, kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye mitaa na maeneo mbalimbali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kama wajibu wa msingi wa kazi zetu kutembelea maeneo hayo. Tukitembelea tunakuwa na kazi nyingi. Mojawapo ni kukagua miradi ya maendeleo. Tunafahamu Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi, lazima tuje tuhakikishe zinatumika vizuri, zinatumika kwa wakati na miradi inakuwa na ubora uliokusudiwa. Lakini kazi nyingine ambayo Mheshimiwa Rais mmemsikia akituagiza sana ni kusikiliza kero za wananchi. Na siku wananchi wakiishiwa kero, maana na sisi kazi zetu tena hazina sababu ya kuwepo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wananchi mnakaa kwa amani na utulivu, na ndiyo utashi na maono na matamanio ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sio tu kusikiliza kero, ni pamoja na kuzijibu pamoja na kuchukua hatua mbalimbali. Lakini mwishoni tunatoa maelekezo ya serikali. Niwashukuru wananchi wa Dodoma Makulu, maana nikasema hivi jana walisubiri, leo watakuwepo. Lakini jipigieni makofi mengi, mmekuwa ni wananchi wastahimilivu. Kabla mimi sijaanza kutoa nafasi, kazi kubwa ya mkutano huu ni kutoa nafasi ya kupokea kero za wananchi. Lakini kabla sijatoa nafasi, nitoe salamu za Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamani wana Makulu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja mara ngapi hapa kwenu? Mna uhakika? Mbona mimi nimeshamuona. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nimemuona mara 8.
Hiyo falsafa. Waelimisha.
Haya, ngoja mimi niambie kwa nini nimemuona. Nimemuona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akija Makulu pale shule ya Msangalale na bilioni 1.5. Amekuja hajaja?
Kuja.
Nimemuona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akija shule ya primary Dodoma Makulu na madarasa 5 kabeba shilingi milioni 100. Mmemuona mjamuona?
Umemuona?
Mimi nimemuona tena akija hapo, akija na shilingi bilioni 1.4 kwenye barabara ya Chimwaga. Mmemuona mjamuona?
Umemuona?
Nimemuona sana. Kila akija ameshika hela, yeye haji tu kutembea kama mimi. Akija ana hela mkononi. Mimi nimemuona tena akija na milioni 60 shule ya sekondari Kisasa na madarasa 3. Amekuja sikata hii.
Ndio.
Nimemuona akija. Lakini nimeona tena akija na ujenzi wa kivuko cha Mwangaza milioni 9, nimemuona akija. Kwa hiyo ndugu zangu wa Dodoma Makulu, mkiulizwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja hajaja? Amekuja mara nyingi. Kuna mahali fulani niliwahi kukaa, wanasema hivi, baba anaaga nyumbani, anasema naenda kutafuta chakula, nitarudi saa 6 na chakula. Ikifika saa 6 mchana hajafika, lakini akafika saa 11 jioni, alafu akaja na makapu ya chakula. Hivi utaanza kuuliza kwa nini umechelewa? Utapokea chakula na kuanza kula. Tunapokea chakula na kumshangilia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makulu oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jumla amekuja Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ameshika shilingi bilioni 9 na milioni 630. Bilioni 9. Tulizoea tunasema zamani ya milioni, sasa hivi ni bilioni. Amefika nazo hapa hapa kata hii moja ya Makulu. Hizo ndizo salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.